Humu utatoka leo. Haya. Sitaki tena hata kukuona mimi. Mtoto kunishinda, mtoto kunikuwa balaa kama kitu gani? Haya. Nenda zako.
Lakini ami, hivyo nifanyiavyo wewe sivyo.
Nenda zako. Sikufanyii kitu, maisha kufanyia mengi ndio kakwambia nenda zako.
Huo ni ukatili huo, sivyo hivyo nifanyiavyo.
Kokoko, Kokoko.
Nakufanyia vipi? Ah ah. Haya.
Ah, sikiliza kwanza, sikiliza, sikiliza Kokoko, sikiliza, hebu kwanza kaka.
Chukua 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 chukua. Mchukue, mchukue. Nikaifanya.
Kaka Kokoko.
Mchukue. Mtoto kashanishinda.
Koko, msikiliza kwanza.
Mtoto kila siku namfahamisha, kila ninalomfahamisha hataki kunisikia.
Mwanangu kaa kitako.
Ah. Mimi sitaki tena hata kumuona mie.
Msikiliza kwanza.
Sitasikiliza tena mie sasa hivi.
Kokoko wewe, mimi natoka huko nyumbani. Naambiwa nenda haraka mwanao azalilishwa.
Mtoto.
Na kweli mkokoko meni hai. Mwana huyu mwanangu, mwanao na wewe.
Mwanangu lakini kashanishinda.
Usinitoe hivyo. Ili kuwa unite tukae kikao tuyazungumze haya yazungumzika.
Hapa na nzunguzo mie sasa hivi. Kazungumzeni kwa kwenu. Lakini mimi simtaki tena huyu. Kashanishinda mie. Mtoto ni jeuri huyu. Huyu mtoto ni jeuri kama kitu gani sijui. Kila unapomtazama ukimwambia hili afanya hivi, ukimwambia hivi afanya hivi. Nenda zako usinitizame ama nilokunya.
Sawa, ela mimi semavyo zungumza na mimi. Udugu wetu mie nawe siwa nazo kukutana kwenye pakacha. Mie nawe ni udugu wa damu hasa, kufa na kuzikana. Sasa kuna mambo mengine mimi kuja hapa hakufuata kwa heshima na taazima. Hakuomba hili banda ili huyu mwanangu ajisitiri.
Ndio.
Ulivyoona kamfanya vibaya, wewe ulikuwa uniti tukae kitako, tukae kikao hasa tuyapange.
Kwa hiyo watu makusudi huyo. Mie huyu mtoto nishaka naye siku tele huyu. Lakini hataki kunifahamu. Kila ninapomfahamisha. Hili bana, tazama hapa pana dalili ya kukaa mtu hapa. Pana dalili ya kukaa mtu hapa.
Kokoko,
Sitaki tuvunje udugu mimi na wewe.
udugu wenu atakaovunja.
Watakovunjia kuniachia huyu.
Ah, subiri kwanza.
Ha.
Ba, kwani hicho kikao hasa ni nini?
Mwanangu kikao kukaa kitako.
Ana balaa sasa hiyo.
Mkazungumza kikao kukaa kitako ndo kikao.
Kibacha tutataka kaa mimi na wewe au tutataka msikiliza huyu asemavyo?
Ina maana hapa tulipokaa tu kikaoni?
Kwa ilivyo hetu kikaoni ndio hivyo hivyo, lakini nisikiliza kwanza. Kikaoni.
Huyu nakwambia huyu mtoto jeuri kwa sababu sisi tutataka zungumza akashaanza kuchupia chupia maneno tu hapa. Hatutafahamiana hapa.
Tutafahamiana wajua.
Tutafahamiana ya chupia chupia tu hapa.
Nisikiliza kwanza Kokoko.
Haya.
Kokoko huyu mwanangu nampa banda. Unisikia? Hili banda lilivyo, wewe waweza ishi hivi humu?
Mimi nimeenda kutafuta banda mkashirika, wewe sijui kuna mfano kuna mtupa tu huku. Mimi naja humu banda kwanza nishapata mtu wa kumweka mimi.
Mimi ila wewe utakinifahamu. Mie harakati zangu zote nenda mbio, ngani kwa hizi ngamiti jenge banda hapa la kupikia. Unifahamu eh? Hiyo hasa ilikuwa ndo mbio yangu. Ela mimi nashangaa leo hii natoka huko naambiwa nenda haraka. Mwana kule azalilishwa. Ela hapa azalilisha damu yo.
Wewe tazama, sijui apika wapi, sijui afanya shughuli zake wapi. Sijui wewe kila pahali kampa chafu tazama hivi hivi pale mumu chini. Halafu anambia ni mwache.
Ah, subiri kwanza.
Mtoto ashindwa hushughuliki chochote wewe.
Subiri, ba.
Subiri nini?
Kwani mie mamangu alipokuwa ndogo, mie wangipikiwa na nani?
Ana balaa hiyo. Haya.
Ha?
Mengine haya anakuja sasa hapa. Sasa tunazungumza nini, anasema nini hapa? Haya. Sasa jibizaneni sasa. Wasema vipi wewe?
Yaani mama yangu alipokuwa ndogo mie wangipikiwa na nani?
Eh? Eh? Mama yako alivyokuwa ndogo.
Ehe.
Mama yako alivyokuwa ndogo. Wewe ulikuwa ukipikiwa na nani?
Ehe, mama alipokuwa ndogo. Ehe.
Tuache koko.
Nakwambia mtoto huyu sie. Hapa majibu gani, maswali gani nakutuliza? Hayo mama yako alipokuwa mdogo ulikuwa ukipikiwa na wewe ulikuwa ukishazaliwa?
Kokoko nisikiliza. Huyu mtoto ajua ni mgongano wa lugha.
Ah.
Unifahamu eh? We na huyu mkoseana lugha tu.
Ni kweli mimi na huyu tumekosana lugha. Lugha mimi na huyu hatuelewani. Tushakaa tumeshindwa kuelewana lugha. Munafahamiana wewe naye, ondokeni mkakae na lugha zenu huko. Mimi na huyu hatuelewani lugha.
Lugha ya kitoto wewe ichukulie huyu ni mtoto na halafu mwana huyu.
Huyu si mtoto, huyu ni mtu nzima. Singekwambia kama mama yake alipokuwa ni mdogo alikuwa akifanya nini?
Ehe, ba. Kwani lugha hasa ni nini?
Haya, mengine hayo.
Mwanangu lugha makubaliano we baina ya mtu na mtu.
Ah.
Kwa mfano mimi na tuweza kubaliana hii nguo tuite tondi na ikaitwa tondi. Unifahamu eh? Ile godoro tukaliita lende na likaitwa vile vile lende. Au hili banda tukiamua twaliita fusi kwa mujibu wa lugha yetu likaitwa fusi. Hiyo ndo lugha.
Kwa vile kama mmakubaliana mtu na mtu, mie tulikuwa tukikubaliana pamoja, sasa hivi hatukubaliani tena. Nataka huyu mtoto aondoke, ondoka naye.
Ngoja kwanza nitakamfundisha
Kwa hiyo
Mkubaliane nini sasa?
kuhusu lugha, kanuliza kuhusu lugha usimdharau.
Haya. Ah, kashanishinda mie.
kwa makubaliano hayo
Na kwa
Eh.
ina maana hata ili banda twazalita fusi.
Haya. Banda kalitefusi. Banda kalitefusi.
Kama mfusi basi mesikai tena.
Ah.
Kisa tunakwambia ni jeuri kama kitu gani hicho?
Wenda kaa wapi wewe?
Mimi mwasema hilo banda mfusi.
Mtajua na wenyewe huko. Ondokeni.
Mimi
Ah, ngojea koko.
Mchukue mwende zenu huko.
sikai tena.
Wenda kaa wapi?
Sitaki tena kukaa kwenye lofusi lenu.
Tuachie wenyewe. Haya, mimi kwanza nishapata
Sitaki tena kwenye lofusi lenu.
mtu wa kumkodisha mimi.
Kaeni wenyewe kwenye.
Beba midudo wewe ende zako huko.
Kokoko.